Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Elias Kwandikwa amezindua awamu ya pili ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR kutoka Morogoro hadi Makutopora na kumtaka mkandarasi kampuni ya Yapi Merkezi ya nchini Uturuki kukamilisha kazi hiyo kwa wakati.
Akizungumza wakati wa zoezi la uwekaji wa mataruma ya reli hiyo katika eneo la Kilosa mkoani Morogoro, Naibu Waziri Kwandikwa amesema kuwa pamoja na kasi kubwa ya ujenzi wa reli hiyo, mkandarasi anapaswa kumaliza kazi zote kwa wakati. James Range ana taarifa kamili.
Ni uzinduzi wa ujenzi wa reli ya kisasa unaofanywa na serikali ya awamu ya tano, ambapo naibu waziri Kwandikwa anasema kuwa ujenzi wa reli hiyo una lengo la kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma za usafiri wa reli hapa nchini na nchi jirani.
Lakini pia napenda niguse baadhi ya faida zitakazopatikana kipindi cha uendeshaji, ambapo ni pamoja na kuongeza ufanisi wa usafirishaji wa abiria na mizigo kwa kupunguza muda wa safari. Mfano, kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro muda wa safari utakuwa saa 1 na dakika 15, na muda wa safari kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma muda wa safari utakuwa masaa 3 tu. Aidha, mradi utapunguza gharama za usafirishaji wa mizigo na kuifanya bandari ya Dar es Salaam kuhimili ushindani.
Awali akitoa taarifa ya ujenzi wa reli hiyo, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Mhandisi Masanja Kadogosa amesema kuwa asilimia 90 ya eneo linalohitajika kwa ajili ya ujenzi wa reli hiyo kipande cha Morogoro Makutopora limekabidhiwa kwa mkandarasi kampuni ya Yapi Merkezi.
Kwa ujumla tu mpaka sasa tunapozungumza, asilimia 90 ya maeneo mkandarasi alishapewa. Yaani asilimia 90 ya maeneo ambayo anatakiwa mkandarasi kupita, kitu ambacho ni kizuri sana. Kwa hiyo hana sehemu ya kusema kwamba hana maeneo ya kufanya kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa station unahusisha jumla ya station 8. Kwa tutakuwa na station 8 ambazo zitajengwa. Na tutakuwa na station kubwa mbili kwa maana ya Dodoma ambayo itajengwa maeneo sio mbali sana kutoka Ihumwa, lakini Kilosa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tutajenga station kubwa.
Pamoja na kuzindua ujenzi huo, naibu waziri Kwandikwa pia amepata fursa ya kutembelea eneo linapojengwa handaki refu zaidi kwenye ujenzi huo lenye urefu wa kilomita 1.4. Awamu ya pili ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR kutoka Morogoro Makutopora lina urefu wa zaidi ya kilomita 400 na tayari serikali imelipa shilingi trilioni 4.7 kwa ajili ya kutekeleza ujenzi huo. James Range, TBC.